Kanisa la kwanza walifundisha wakaelewa, na Yesu vile aliwacha kanisa kwanza ukisoma pale nasema kwamba msitoke nini Yerusalemu, na wakarudi mahali ambapo wanatulia na wanamngojea Mungu peke yake. Haleluya. Wakatulia na mawazo yao yakatulia. Hata kama walikuwa na biashara, zile biashara zikatulia. Haleluya. Hata kama walikuwa na safari za kwenda mbali na kurudi, zile safari zikatulia ili wapate kile kitu Mungu alikuwa anataka wapate. Na Biblia inasema nini? Wakangoja siku 9, siku ya 10 wakafanya nini? Wakapata. Maana waliambiwa msijaribu kutoka Yerusalemu kama hamna nguvu. Haleluya. Na hiyo ndio kanisa la Mungu. Na wakaambiwa msianze Samaria, maana Yesu alikuwa anajua kabisa Samaria kulikuwa na waganga wazito na hawangeweza. Kulikuwa na ndio yule mama Msamaria alikuwa huko, ule mwenye kupaka kucha mpaka macho mpaka ndani anapaka nini rangi. Haleluya. Yesu alikuwa ameshajua hawataweza, na ndiposa waliambiwa mpaka wapokee maagizo. Na kanisa likishapokea maagizo, hakuna siku watu watateseka katika kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta kama mimi wanasomaga Biblia sana na mpaka ninajua. Unaona Samaria kuna ile Simeoni Petro mwanafunzi wa Yesu huyu ndio alikuwa apostol. Kuna Simeoni mchawi. Simeoni wangapi? Kuna Simoni Petro mwanafunzi wa Yesu ambaye ndio alikuwa apostol, alafu kuna Simeoni mchawi aliokokaga, alikuwa mganga huko hatari, mpaka watu walikuwa wanamfuata wanajua kwamba ndio Mungu. Na ile roho sasa alipookoka, alipoingia akaona vile Simoni Petro anaombea watu na vile akipita namna kivuli kinaponya watu, basi kwa sababu alikuwa amezoea mambo ya pesa pesa, kuhonga honga, bwana neka na mkumbikire mkono bwana na nipate kipao. Bwana sifa sana. Sasa ndipo mimi wanaeleza kanisa waweze kuelewa. Kama umepewa huduma na Mungu, huduma ya Mungu haizuiliki. Haleluya. Haleluya. Unaona wale wajanja walikuwa hapa wako na mahuduma ndani. Huduma ya Mungu haiwezi kuzuilika. Kama ni huduma ya Mungu, hata ukienda wapi lazima huduma itajulikana wewe uko na huduma fulani. Kama ni ya Mungu. Na kama ni ya pande ile, ukifika mahali fulani tunaambia uko na huduma lakini ya pande ile. Haleluya. Ndio unasikia hapo wanasema yule mzee, unajua yule mzee ukiwa na kipawa chako hakiwezi kufanya kazi. Kipawa fake utafanya kazi wapi? Kwa kanisa la Kristo. Ndio huyo Simeon mchawi, huyo kipawa chake hakikufanya ka? Haleluya. Liko na laini yake. Na ndiposa unaona nafundisha watu polepole waelewe. Kanisa limepotea na limeteseka kwa sababu watu wengi hawataki mafundisho, na watu wengi hawataki nguvu ya Mungu. Watu wengi hawataki ile mtu ya zamani aliye ndani ya, kama ni mwanjala, usha mwanjala akala ufo. Ile mwanjala wa zamani yaku. Na huyo mwanjala wa zamani alikuwa ni mganga. Haleluya. Sasa huyo mwanjala wa zamani kama alikuwa ni mganga atakuja kutesa kanisa. Na kwa sababu watu hawajui maagizo ya kanisa liliwachwa wapi na Yesu, basi atasema huyu ako na kipawa. Halo. Naona hata ako na kipawa? Kipawa chefikira bantu na kino na mshuma. Haleluya. Nguvu ya kanisa. Haleluya. Kanisa la Mungu li hai. Ndio unakuta watu hawana nafasi ya kungojea nguvu ya Mungu. Ile roho ya zamani. Haleluya. Mimi wanafundisha watu waelewe. Unaona mama nani wewe? Jina lako kitaita unaitwa?
Bwana asifiwe sana. Unasikia sasa? Uwandu ndawakala. Ukakausefuye, abadilishwe, akubali injili nte. Maana ile nduda zamani anaenda yeye huyo ni wa kuchoka. Haleluya. Ni wa kufanya nini? Ni wa kuchoka. Na yule wa zamani alikuwa anapenda mambo ya uganga. Alikuwa anapenda mali mafurufuru ya kufukizwa fukizwa hivi. Hai mwezi waenda uua, hai mwezi imeenda hivi, naona una baraka. Ile wa zamani sasa hakubaliki injili. Haleluya. Na ndipo unaona watu wanateseka kwa sababu yule mtu wa zamani akikubali injili, huyu mtu atapokea uponyaji na atapokea baraka zake. Mimi wanaambia watu, kama ni kanisa, nimekaa na kanisa miaka mingi, naelewa. Mwambia huyu mtu, hata kama tulikuwa na ndugu mmoja anaitwa Mrithi, akihubiri hapa viwete wanainuka. Bwana asifiwe sana. Lakini yule mrithi wa zamani hajakufa. Akipata pesa, sasa yeye anakuambia, walikuwa wananitaga izo agaze ndazi na ikuru. Hey! Naenda kufanya nini? Naenda kununua kitu. Na hapa Narok hakuna, nginya na Ikuru. Nataka kwenda kununua nini suti. Akikuja ako 3 piece lakini ako hapa. Tu. Sasa ni shida gani? Mimi sijui kama wewe umempatia Mungu nini bwana. Si tuliua uliokoka juzi tu hata mimi. Sasa tutafanya nini? Na yani shetani ni mjinga. Mimi huwa naambia hivyo. Shetani ni mjinga. Dakika kidogo anafunga na kuomba anatubwa, tayari amenyoroka. Mzee wa kanisa. Yule jamaa tena anaanza kufufuka. Akinukiwa pale anafuata. Kesho kutwa hai mtumishi wa Mungu, siji kanisani nini? Jana niliitwa na Ndorobo nkaonjeshwa nini asali. Unajua haji kanisani? Bwana asifiwe sana. Mimi nikaja nikamweleza huyu mrithi wa zamani huyu, usipokubali anyamaze, manake yeye ndio ananukiwaga na pombe. Haleluya. Yeye ndio anafanya nini? Ukikubali akufe, hata imwagike hapo, huwezi kuisikia. Kwanza ukiisikia unasikia kuumwa na tumbo. Unaona? Yaani akishakufa, akinukiwa na sigara anaumwa na kichwa, hata anaumwa na tumbo. Maana yule mtu wa zamani amefanya nini? Amekufa. Na ndiposa unakutaga unaona kama watu wanateseka, unaona kama mwanamke ameolewa mwaka huu anamaliza miaka 3, anawasha hiyo boma, anaenda kwa boma nyingine, anawacha hiyo boma. Kuja kusikia huyu mama ako na watoto 9, lakini kwa boma ngapi? 4. Na ukienda kwao kama amerudi kwao utakuta ako na mtoto mmoja. Sasa waso msile sakini. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye akishaolewa, yule mpya anaolewa. Akikaa akizaa watoto wawili, yule nakwambia yule ndugu wa zamani, hii mama sikai. Hata nikikuwa hapo ndio kunda. Sasa ni yule ndugu wa zamani, kwa sababu yule ndugu wa zamani hakuolewa. Ama aliolewa bwana yake akakufa kwa vita, akawachiwa mtu. Sasa hawa hawakaagi kwa boma, ni wachache. Furaha na furaha na furaha, lakini akipika chapati, Bwana asifiwe sana. Anapika chapati alafu asikie hodi. Anasikia kitu kingine nakuja, tayari uso umebadilika, imekuwa kama chui. Hata akiamka hivi aangalie kioo, anaona sura imefanya nini?
Imebadilika. Na kuna dada yake mmoja, rafiki yake sana, wanaendaga naye kanisani, rafiki yake mpendwa. Kapika chapati zake vizuri, anataka kumalizia malizia kama chapati tatu nne, yule dada yake akaingia. Yule dada, Bwana asifiwe. Sasa unajua yule dada mwenzake hajui. Hai dada, Bwana asifiwe. Hai dada, hai dada. Tayari dada amekuwa chui. Dada akaketi chini akasema, dada, hey, Bwana akubariki dada. Umekuja nisaidie, kuna mtu hapa ananisumbua. Mtu gani? Wakasema, dada, mtu gani? Unajuaje? Unaona nikipika chapati. Huyu yule mtu wa zamani nikipika chapati nipika vizuri. Lakini nikisikia mtu amefanya hodi. Hebu dada, hebu niangalie uso wangu umeonaje? Dada, kwa nini umevimba uso? Bwana siwe sana. Kasema na hata huyu yule nasikia kama kuna chui hata anataka kushika huyu mtu. Tupe huko nje asije akakula chapati zangu. Sasa dada, nataka unisamehe. Hata kama huna nguvu sana, unisamehe tutoe huyu mtu. Kapiga magoti. Na ninamuona huyu mtu ni kama chui. Piga vita dada. Katika jina la Yesu dada. Piga yule chui mpaka akato. Hata akisikia hodi, hata kama chapati iko moja. Hai dada, hii moja tutagawanya. Upendo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu anayekutesa mpaka umjue. Haleluya. Mpaka ufanye nini? Mpaka umjue. Anakutesa. Haleluya. Anafanya nini? Anakutesa. Ukishamjua basi. Kama ni hasira zinakusumbuaga, ukishamjua wana kumanya. Wanja kala no mono kogo usebona abana babambe. Haleluya. Najua tu wanjalo wa zamani ndio alikuwa aonagi watoto wa wenyewe. Alikuwa hataki apata, alikuwa anaweka miba miba kwa nini? Kwa nyumba wasikuje kucheza cheza kwa nyumba. Sasa wewe huyo mtu unamuoa. Ukishamuoa Mungu anashuka na anakubariki. Haleluya. Na maana ya Pasaka ni kubarikiwa, ni kubadilishiwa. Ubadilishe mambo ya zamani, uweke mambo mapya. Mwaka huu Mungu alisema ni mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. Na lazima ujitayarishe kupokea hiyo. Haleluya. Wacha kujiona, wacha kujidharau. Mimi kuna kitu nataka watu waelewe. Usijidharau. Kama utajidharau huwezi kwenda mbali. Haleluya. Ukijidharau huwezi kwenda fanya nini? Siku moja nilikuwa nawadisia hapo. Watu wamekuja, hey, mtu anakuja kunibariki. Badala aje kunibariki na kanguo, ananiletea ile mnasokotaga vikapu hivi inaitwaje? Magangachi. Okay. Tulia na jumeshi. Haleluya. Angalia mama ni mbali, sema unazidi kusonga mbele. Haleluya. Hiyo ndio injili Yesu aliwacha. Kina Simon Petro hawakuchoka. Kwanza ilitokea wakati walijazwa Roho Mtakatifu. Wanasema neno la Mungu. Roho Bwana ameshuka. Wakakuja wengine wale kwanza wakina Simon, sio wale walikuwa wanavua samaki. Kwanza sio yule alikuwa anatuuzia samaki. Kwanza ile ilikuwa na ndingirizi ya. Kwanza watu wa madharau, watu watakudharau. Bwana asifiwe sana. Anasema ni kwanza hao ni walevi hao. Ndio Simon Petro akaambiwa na Mungu, waambie ni saa 3 hata vilabu bado hazijafunguliwa. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe utakayesimama katika pengo, Mungu akuzungumzie na kutumikie. Haleluya. Usiogope, maana Bwana anasema nitakuwa pamoja nao. Hata wakukipitisha kwa maji mengi haitakubeba. Hata wakuchomea mambo mengi kaya kama ni moto. Yaani kidedo atakakadalala na kio kulala usingizi namna hii. Hati loli me mwana me mwana loli mwana me mwana ni temtesero loli mwana ni kwa kwa mwana kwa nu. Usiende kujiua na pressure bwana.
Haleluya. Usiende kujiua na presha bure na sukari. Ukisikia amekudunga unasema oh, asante. Chabu cha Bwana nembeka gakuwa abantu bikirilo. Hata usiku kilala kuna hata kitu ipigwe kwa mabati kwa uwezi kusikia. Mpaka wakati wa Bwana anakuambia haya, omba sasa. Sasa kama hujasimama katika Mungu, ikikuja itakumalizia hata kuomba huombi. Kwanza kulomba nimerudisha fire. Okay, katika jina la Yesu. Wewe utaweza hiyo? Na mtu ametoa kondoo na shilingi 10,000. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe utakayesimama. Utakaposimama katika ukweli, Mungu anakusimamia. Na siku moja kuna watu walipeleka mtu mgonjwa kwa Yesu. Kasindaka. Walipofika wakakuta Yesu hayuko. Wakakuta kina Simon Petro. Walifukuza mapepo mpaka jioni. Haikutoka. Haleluya. Yesu akakuja kawaambia, hii kwa nini? Hai, wanafunzi wako tumefukuza, wamepiga fire fire mpaka sasa hakuna hata kitu imefanyika. Yesu akauliza kwa yule mzee mwenye mtoto, hii shida ilianza lini? Haleluya. Sasa mpaka ujue hii kitu iliingilia wapi. Unanipata? Ukishajua shida hii iliingilia wapi, kuitoa ni rahisi. Yule mtu alimwambia Yesu nini? Alimwambia, wewe Bwana, hii shida ilianza kutoka utoto. Na pepo ni mjinga. Aliposikia amegunduliwa kwamba alimuingia kwa siku ile ya utoto, akaanguka chini. Pepo haiwezi enda kama hujajua ni wapi iliingilia ama ilianza lini. Haleluya. Na kama itapelekwa na nguvu za Mungu iende tu ya kuogopa, itarudi. Maana yake hujajua hii kitu iliingilia wapi. Haleluya. Na ndiposa wakati tunafundisha kama mambo ya madhabahu, unaona inaenda na kuuliza hii kitu, naona hii shida iko hapa, lakini naona hii shida iko hapa. Tena hii sisi hapa ni hapa. Unanipata? Jana nilikuwa nazungumza na mke wangu. Hata leo nikazungumza naye. Kamwambia, unajua hii mambo ya madhabahu bado watu bado yani sijui kama nitaomba kivipi ili watu waelewe. Ama sijui nitafundisha vipi ili watu waelewe. Zamani ni unasikia mambo ya miungu miungu miungu. Kwa upande wa kwanza, kwa upande ya huko Kisii, nimeshawahi kwenda kufanya huduma sehemu za Kisii. Kwa mfano baba yo mbao bangwa gani?
Mwapaka.
Mwapa. Yule mzee mkubwa?
Yeye aliyezaa baba.
Huko juu.
Mwangemi.
Mwangemi huko juu.
Kiriga.
Huko juu kidogo.
Nimefika hapo.
Umefika hapo. Sasa unaona ile mzee? Unanipata eh? Sasa yule mzee alichongwa. Alichongwa kabisa. Mzee Kiriga akachongwa vizuri. Na vile kama mtu alikuwa anachukua ndana, kawekewa ndana yake. Unanipata? Na kama alienda kwa vita, kukumbukwa kwa vita, alichorwa na bunduki yake ameiweka wapi na ngao ya? Akaenda akajengewa nyumba yake hiyo sanamu. Wakiwa na shida wanapeleka maombi wapi? Unanielewa? Na wakienda wakipeleka kama ni pesa, chakula, wakiomba hata kama kuna magonjwa katika ile ukoo, watu wanapona. Sasa kulikuwa kukaja kutokea mambo mengine. Sasa hii watu walikuwa wamezoea yule ndio Mungu wao. Mulungu wa Kiriga. Si ndio eh? Sasa walikuwa wanaombaga na Mungu wa ile ukoo. Ya ile ukoo. Na sasa ile miungu ilikuwa na maagizo yake. Unanipata? Na sasa yale maagizo unaona kama sasa kwa mfano ninarudi sasa kwa upande ya Taita. Ya Taita waliangusha ile madhabahu.
Na ndiposa unaona wanateseka kwa sababu hakuna wazee wa kutambiki. Alafu walipoenda kanisani, katika jina la Yesu, maisha msalabani, hawakui disconnect. Unanipata? Na ndiposa wazee wale walienda makanisa ya kwanza, wao walikuwa wanajua hata kama wanaomba, lakini bado wanajua wataenda kuomba kwa Mungu wa Mulungu amenikirira. Unanipata? Tusiende mbali. Tunarudi pale. Tuko na dada yetu hapa. Mara nyingi wanaambiaga sitaki kutaja mambo mengi. Unaona pande ile? Wanaombaka na mlima gani? Eh? Eh? Mount Kenya. Eh? Unanipata sasa? Na hawatatizi. Hata wakienda kanisani hawatatizi ile madhabahu. Lakini baada mzitu mwenda mkavilasa na mago, mkalasa mpaka mkindo, vongo va bantu bendie mdei mkavilasa na mago mkavikumba noko, vingine mkaviuza mkavipeleka mkakula pesa. Ha? Ni kweli shangazi? Eh? Nyingi ziliuzwa. Ati Yesu amekuja. Bwana asifiwe sana. Na unaonaga mimi wanafuataka mambo mengi sana katika madhabahu hizi. Unakuta hawa mashemegi zangu kuna wazee ya ile maombi, si ndio? Na wanajua pale hawaombagi na jina la Yesu, si ndio? Maji ya kanjoi, hata kama ni mvua anaenda kuomba, mvua itafanya nini? Lakini sasa hapa kwetu wa mzee waliharibu, wakaingia kanisani, wakaangusha miungu za watu, wakafanya chui damu ya Yesu, na wakijaribu kwenda kufanya maombi ya Kitaita haifanyi. Sasa mimi nimetembea sana, nenda Kisii, kuna wale wazee wanajua mambo ya Mungu na wanajua mambo yao, na hawapingi Mungu, hawakupingi wewe mtu wa kanisa, wanajua unaomba Mungu. Lakini sasa inategemea wewe ukiomba kwa Mungu unaomba na njia gani, ama unatoa sadaka gani? Unanipata? Sasa yale madhabahu yale yalikuwa ya Ibrahim, ile ya kuchinja, wao hawajaondoa. Unanielewa? Eh? Hawajafanya nini? Hawajaondoa. Sasa wewe yako naye omba na jina la Yesu, na kwa sababu wewe hujui Yesu sawa sawa, hakuna muujiza wote. Niko mwabeshindwa na bana. Nani anga? Wewe unaomba katika jina la Yesu, unaomba Yesu alikufa na akafufuka. Yeye anakuangalia tu, mzee wa watu amevaa kashuka yake na nguo zake za nini? Ehe, naombaga vipi? Oh, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, hapo ni uongo. Na si ati ni uongo, ni uongo kweli, kwa sababu hujafika katika ule msingi mitume walioachiwa. Haleluya. Hawajafi. Mungu anasema hivi, watu wangu walioitanishwa na jina langu, kama hakuna mvua, wakija kwa nyumba hii iliyoitanishwa na jina langu, wakitubu na kunyenyekea na kuacha njia zao mbaya, nitafanya nini? Kama ni nchi itapona. Sasa shida ya mwanadamu, yeye hataki Mungu, lakini anataka Mungu kwa kifua. Kunda vua, kunda vua, kunda shukurasimio. Sawa? Mungu anasema ukikanyaga hapa nitakubariki. Haleluya. Mungu ukitaka kwenda na yeye safari mpaka mkubaliane.
Anasema watu wawili hawawezi enda safari kama hawajajadiliana. Haleluya. Sasa mpaka umuelewe Mungu, na ukishamuelewa Mungu basi. Haleluya. Na ndipo unakuta kwa mfano turudi kama nyumbani. Wewe unapendaga sukari nyingi ama unapendaga kidogo?
Napenda kidogo.
Kidogo. Alafu mtu apige chai akuwekee sukari nyingi. Hiyo chai sitatatiza. Sasa Mungu ni hivyo. Mungu anapendaga kwenda na mwanadamu. Na Mungu havunji ile mawasiliano. Ukisoma Biblia unakuta Adam na Hawa. Haleluya. Mahali waliwachwa na mahali waliambiwa hapa ndio tutakuwa tukikutania. Hakuna siku Mungu alikataa kuja pale. Haleluya. Hakuna siku.
Mungu alikataa kwenda pale.
Na ndipo unakuta watu wengi wanapoteza baraka zao vipi? Tulipatana tu tukutanaga hapa masaa fulani. Haleluya. Na si kwamba si apostle, hiyo si amri ya apostle. Ni ya Mungu. Na Mungu anakuja. Yeye anaangalia kiti. Fulani anakuaga hapa. Fulani anaketiaga hapa. Fulani anamema fulani. Nafunga faili yake naye. Kwenda mbinguni, kanisa la Baraka la Josa, washirika fulani wako. Wamesoma neno fulani, wameshuhudia hivi na hivi. Faili inawekwa. Anasifiwe. Na wakati Adam na Hawa walipofanya dhambi, si kwamba Mungu hakuja. Haleluya. Mungu alikuja mpaka pale walikuwa wameahidiana. Haleluya. Alikuja mpaka wapi? Pale pale walikuwa wanakutania. Mungu alikuwa anajua tayari yule mtu ametenda dhambi. Lakini walikuja mpaka pale ili ahakikishe maagizo yale walioahidiana kwamba dako niaganya. Na maagizo tuliagiziana hapa, usiguse hapa, usiguse hapa, usiguse hapa. Na alipofika pale, mtu wa kwanza kuitwa ni Adam. Adam, uko wapi? Kwa sababu ya ule Adam wa zamani hakujali kama ni Mungu. Haleluya. Adam wa zamani hakujali kama ni Mungu. Alimgeukia Mungu. Echu chikipusa kundredenche chenchani konya ninge kauni. Bwana sasa. Hii msukuu ulioniletea ndio amenifanya nikaingia kwa dhambi. Hata afadhali ningekuwa peke yangu kutoka wakati ule. Haleluya. Na yeye alikaa pale kwa miaka mingi. Yeye kazi yake akajua lugha za ng'ombe, za mbuzi, za kondoo, za nyati, za ndovu. Yeye alikuwa anajua, yeye ndio alikuwa amepeana majina yote ya wanyama wote. Na Mungu akaona huyu mtu anakaa peke yake, anakuwa hata saa nyingine anakuwa chizi chizi, maana yake anazungumza peke yake. Amezoea kuzungumza na wanyama. Na anasikia akizungumza, hata ndovu ikizungumza lugha hii anasikia. Nasikia. Sasa si vizuri huyu mtu afanye nini? Akae peke yake. Wacha nimpatie mtu. Na walipopatia mtu alikuja wakapewa maagizo. Lakini wakati mambo ilipobadilika, yeye akarudia Mungu. Wewe bwana, watu wanasema si nini? Huyu ndio mwenyewe nilete. Ha? Mungu anarudi tena kwa hao. Mlifanyaje? Hai, mimi hata sio mimi. Nenda hapa nikakutana na nyoka. Kwani shamba yako iko na manyoka? Bwana asifiwe sana. Ha? Sasa mwanadamu, unaona yule mwanadamu alikuwa anakuambia yule wa zamani, yule Hawa wa zamani alijitokeza sasa, anajibiana na Mungu. Na Mungu. Badala anyenyekee. Hai. Bwana tusamehe. Hakuna. Bwana asifiwe sana.
Kama mama moja siku moja, hai, dada, kwa nini ilifanyika hivi? Ngaona ile yule wajala wa zamani ameinu. Mimi nilikuta bwana na mwanamke hanze. Na mimi nikasema na mimi nitaenda nifanye kama hivi. Dada. Yaani hivyo ndio kumlipiza. Na tena unasema bwana asifiwe. Hai bwana asifiwe iko hapa juu. Lakini hapa ndani. Haleluya. Sasa nikajua si huyu shida iko wapi? Huyu Njala bado hajakufa. Akikufa angenyenyekea Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata ifanyike gani bado Yesu ni Bwana.
Ni Bwana.
Wacha tusome Biblia.
Binti Yerusalemu, tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana-punda, mtoto wa punda.
Yes. Yes.
Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu.
Yes.
Na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani. Na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapa Zakaria nabii alikuwa anatabiri mambo ya damu ya Yesu ambayo tunayohubiria, kwamba watu waliofungwa. Haleluya. Hapa Yesu anajidhihirisha kwamba watu wako ambao waliofungwa ninawatoa katika kifungo. Haleluya. Yesu anatangaza, anamtangazia Bwana, anamtangazia Mungu kwamba bantu bako bifungilo nasea kubifungwa. Haleluya. Watu wako waliofungwa, ama na kwa habari zako wewe, na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Haleluya. Bwana anasema nini? Kwamba watu wako waliofungwa, waliokuwa wako mateka, watu walio na magonjwa, watu waliolaniwa na laana, watu waliokuwa wameabudu miungu, walioabudu sanamu, waliabudu pesa ambazo zimetengenezwa kama mwanadamu wakaziabudu. Mimi nimekuja ili niweze kuwafungua. Haleluya. Mioyo ambayo iliyokuwa haina kiu, haina chochote, watu waliteseka, watu wanakuwa na shida katika maisha yao. Watu wanaenda kwa mlima hii kuomba, wanatoa sadaka hizi na hakuna mafanikio. Ndio unakuta katika boma nyingi kuna mateso, kuna makaburi nyingi katika maboma mengi, kwa sababu bado hawakufikiwa na habari hii. Haleluya. Hata kama walifikiwa na habari hii, hawakubali kufunguliwa, maana walikuwa katika shimo lisilo na maji. Hata kama injili ilihubiriwa, hawakusikia, maana walikuwa katika shimo. Sika unanielewa hapo sasa? Ndio unaona injili hata ikihubiriwa, watu wako katika shimo. Ingawa mtaonana na macho ya nje, lakini kwa macho ya kiroho huyu mtu ako katika shimo. Na Yesu akakuja kuwafungua kwa sababu ya damu ya agano. Haleluya. Sijui kama mpendwa ungependa kufunguliwa, ungependa kutoka katika hiyo shimo. Maanake hapo mbele Biblia nasema nini? Nasema irudieni ngome enyi wafungwa watumaini. Hata hivi leo Nasema ya kwamba nitairudisha marudufu, maana nimejipindia Yuda, nimeujaza upinde wangu Efraimu, nami nasema nini hapo? Nitawaondokesha wana wako e Sayuni, wapigane na wana wako e Uyunani, nami nitakufanya wewe kuwa kama upanga shujaa. Sasa maadui watakapoinuka, una uwezo wa kupigana nao. Haleluya! Kama ni milango ya baraka Mungu ameshafungua, maana ameshakutoa. Haleluya! Maana amekufungua. Unaweza ukatolewa ukasikiza Injili, lakini ukawa bado hujafunguliwa, huwezi kwenda mbele. Haleluya! Lazaro alipotolewa kutoka kaburini, alipoambiwa atoke, kwanza mawe makubwa yaliondolewa, na yalipoondolewa, Biblia inasema kwamba mfungueni. Haleluya! Hangeweza kwenda mbele kama hajafunguliwa. Na ndiposa unakuta watu wengi katika maisha yao hawawezi kwenda mbele, maana huyu mtu kuna kitu kinamfunga. Hata unapoona watu wanaenda kanisani, wanaenda wanachoka, ni kwa sababu bado wamefungwa. Kuna ile mchezo ya watoto wale ya kuingia kwa magunia, ukimbia ukiwa ndani ya gunia. Sasa yule mwenye ambaye hayuko ndani ya gunia sana anaenda haraka. Kubali kutoka kwa gunia. Haleluya. Kubali kutoka kwa gunia yenye kukimbiaga hivyo. Huyu mwenye ambaye hayuko kwa gunia atafika haraka. Huyu mwenye ambaye hapo kwa gunia atafikia baraka zake kwa haraka. Kwa haraka. Na ataelewa kwa haraka. Kubali hii elimu ya Mungu iweze kukufundisha. Mimi hata kama nikikufundisha, kama hujafunguliwa ili Bwana aweze kukuongoza wewe mwenyewe, bado kuna shida. Haleluya. Na ndiposa wakati hata Lazaro, nakurudisha tu pale kwa Lazaro kidogo. Wakati Lazaro alipoambiwa umetoka he, Lazaro umetoka he, Yesu akaamrisha kwamba mfungue. Mfungue. Maana alikuwa bado ako ndani ya sanda. Bado ananuka mauti. Bado ananuka kaburi. Bado ananuka kilio watu waliolia. Wewe umetuacha vipi? Hata siku ungemaliza hata hii wiki tukakaa kaa na wewe. Pengine mahindi ilikuwa karibu kukua, hata sungewacha tu tukachomechome mahindi ndio ukaenda. Umelima na sisi nini? Lakini Yesu aliposema kwamba haya mfungue, maana bado uko na nguo za mauti, bado ananuka, bado hata ingawa anasikia, lakini bado amefungwa. Ni nyinyi wenyewe mkubali kufanya nini? Kufunguliwa. Sasa Yesu alipokuja anasema kwamba damu ya agano, watu waliokuwa wamekataliwa, watu waliokuwa wametupwa, watu waliokuwa wametekwa nyara, wakaabudu miungu ambayo hawaijui, wakatoa sadaka kwa miungu ambayo hawaijui, wakafikiri huyo ndio Mungu. Haleluya. Unaona watu wanateseka, watu pengine ni mama anapoteza mimba, anapeleka sadaka kwa hizo miungu na hakuna chochote. Paka unasikia siku moja nilikuwa nashangaa, mama ameenda kwa hizo maombi na kwa hizo miungu paka watoto 6 mpaka watoto 7. Sasa hapo Yesu akakuja akasema nimewafungua. Haleluya. Hiyo damu ya agano iliyomwagika msalabani nimefanya nini? Nimewafungua. Maana walifungwa mahali hakuna maji. Maji ni uzima. Haleluya. Walifungwa hawana uzima na hawawezi kusikia kiu, maana hawana Mungu. Yesu ndio kiu, Yesu ndio maji. Yesu ndio uzima wa milele. Yesu ndio njia. Na wanaambiwa hebu rudini katika ngome. Rudini katika nyumba ya Bwana, ili Bwana akaweze kuwabariki. Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe utakayekubali kwamba nataka kufunguliwa. Nataka kwenda mbali. Haleluya.
Amen.
Nataka kwenda mbali. Wengine wanasema sasa hii miaka yangu imefika. Mwambie mimi kama mimi naambia mimi nataka kwenda mbali. Maana watu wanaangaliaga mpaka waangalie miaka. Hii miaka zero nenda kula bieta kula. Haleluya. Mimi unajua mimi nachekaga wewe. Wewe kama ungesema unaenda hapa hapa wewe mbali. Niwaambia wewe mzee nenda mbali. Ona maono ya mbali.
Ambaye.
Haleluya. Wewe unajua mimi nakaa na kurudi nyuma kidogo nika. Kama siku ile ningekwambia sasa mzee miaka yako bwana. Kuko na miaka ile kanyaka kabisa ai basi. Leka nilombe tu bwana ukuneke sere. Lakini nilimwambia mzee nikamweka imani nikamwambia utaenda mbali. Haleluya.
Amen.
Akajaribu tupa mkono hivi. Katoka hapa kaenda mpaka Kireti. Kutoka Kireti akatoka Kireti moja kwa moja mpaka juu. Toka juu akaniambia ai huyu Mungu wako wa hapa basi. Hai. Hapo twende katika bonya huni yale mwaba. Tamaa ye, si unaona? Ye. No. Kwa sawa sasa. Kwani naenda mbali? Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupe siri. Aliposema anaenda mbali, alifuatwa. Uone hapo kwa waona watu. Hai, uhai. Hata kunubo nyavande monsifuma. Hata hapa stoki. Haleluya. Akasema kama utoki hapa na mimi nakulega. Bwana asifiwe sana. Kama utoki kwa apostolo hapa mimi nakukataa. Watu wakafikiri ni kama mchezo. Haleluya. Kwa vipi? Ai wanjala kama nsifu maga kwako. Atuwafungie msigo wa kibiri. Sasa tuombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Usimweke kwa roho. Maana haleluya. Maana walikuona wakakuja wakakuangalia, huna maji, huna uzima na uko ndani ya shimo. Na Bwana amenena na wewe na umetoka. Bwana amekurudishia afya. Bwana amekurudishia nguvu. Bwana amekurudishia miaka. Wanafikiri nani atafurahia urudishiwe miaka?
Hakuna.
Nani atafurahia? Bwana asifiwe sana. Wanataka vile mahali walifunga na wakafunga kwa shimo ukiwa na miaka 30 kwa lengo dangoda. Kama mwingine nimeona vile ndugu ni hai ndugu bwana. Osigana na oko amedekusha nchi imone heksa. Bwana asifiwe sana. Sasa utafanyaje? Zurudi kwa Yesu. Hai niko kwa ndugu lakini hai mwandu. Hai kwa kazi ya Mungu bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe hii iko siri hapa kubwa sana. Wakisha kuchua uko kwa shimo, shimo halina maji, halina uzima. Haleluya. Maana Yesu ni maji ya uzima. Naye hapa anasema nimekuja kuwafungua wafungwa. Vikaiende msene maji, hawana uzima. Damu iliyo na thamani na iliyo na nguvu na uwezo, ambayo inatenda mambo makuu. Haleluya. Sasa hiyo ndio watu wanasherehekea sasa, lakini utasherehekea ukiwa kwa upande gani? Je, hapa ndani kuna nini? Kuna maji, kifanya namna hiyo, fanya kaka. Ili watu unajua watu hawataki ukae katika uzima. Wanakuangalia wanasema, no, dada. Yaani watakuja Kwa mkutano. Yaani wewe kutoka hapa dada. Kwenda na kurudi kama umeenda haraka haraka 200 kwenda na kurudi. Alafu na sadaka na fungu la 10. Ai dada. Wewe utafilisika. Bwana Yesu sana. Kwani hapa hapa hakuna kanisa hapa? Haleluya. Lakini wamekuchungulia wakakuona huna maji. Kwa kaishimu. Haleluya. Wanakuchungulia wameshakuona kabisa mtu hana maji.
Ana maji.
Na hataki, sitaki atoke hapa. Na sitaki afunguliwe. Akifunguliwa ng'ombe yangu inaisha maziwa. Siku moja alikuwa anamwambia ile luda ile ni maziwa. Ukienda kwa boma mara unakuta, hebu angalia hizo ng'ombe vile zinakamuliwa. Kamuliwa hata safarini. Hata akipata wageni kama saa 6 tayari anaenda cha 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 cha. Hasa ngo hazina masaa. Yeah? Zangu huwa hazinagi masaa, wakati wote nimepata wageni tayari. Na tena ikifika saa 10 atajaza vile vile zile mita anataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe, hakuna mahali, hakuna mtu atakung'ang'ania. Ni wewe mwenyewe ukubali kutoka kwa shimo. Ni wewe mwenyewe upate mambo ambayo Mungu anahitaji. Hebu tuende katika Mathayo 27
Kuanzia
kuanzia 32.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka nikupatie ufunuo kidogo. Unaona Yesu wakati alipowekwa msalabani, wao walichukua nguo za Yesu wakazifanyia nini? Wakazipigia kura. Vikaa kabani ya nguo. Nataka nikutabirie kwamba hata kama walipanga kwamba mwezi huu ndio unaenda wagawanye nguo, sema ishindwe. Ishindwe. Hata mwaka huu kama walikuwa wamepanga kwamba mwaka huu tunapanga ilomurake ukasanaro ya rivaga. Haleluya. Shindwe. Shindwe. Ona tadi? Sasa uko kulongo. Yaani wewe unajua mwanadamu ni yule yule. Akishakufanyia njama anaanza kukalkulate, hata kama ni saa anaikalkulate. Kitu kurimatu. Mevaa viatu na zinachorwa. Hii viatu tutamzika. Nilienda mahali pengine. Jamaa ameingia akaangalia, akaangalia. Sasa mzee wa watu wamefunikwa na blanketi nzuri.
Mpya. Blanketi mbishi Mungu. Umeona? Zenda iwe hapa nao. Bwana asifiwe sana. Blanketi mpya imetolewa metu pale longo wenuka aluka magonjwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ingawa ulimdharau kiasi gani, unakuja kumpatia blanketi ya watoto na blanketi imenunuliwa yake yenyewe inamtosha. Wewe unafikiria boma itabaki namna gani? Eh? Unajua kila kitu kiko hapa kwa Biblia. Wanasema kwamba wakapiga kura nguo. Fulani ataenda nani? Fulani ataenda nani? Fulani.
Wakati huo huo wanyang'anyaji wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Bwana asifiwe sana. Ndio ilifanyika siku moja. Ngoja niwaambie.
Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, "Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani." Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, "Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu." Pia wale wanyang'anyaji waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa kukawa na shida. Dada, kama utaokoka, dada, kama utamwamini Mungu, ndugu, kama utamwamini Mungu, ujue watu watakutemea mate. Hata ukishikwa na homa kidogo, watakuja kuli. Yaani wewe unajiombeaga ama unaendaga kanisa la maombi, hii kichwa ni kweli, kwani unaumwa sana? Bwana asifiwe sana. Ndio siku moja nilikuwa naambia watu, kama wewe uko katika imani na hujui adui, usiseme ugonjwa wako rahisi hivyo. Haleluya.
Amen.
Usiseme ugonjwa rahisi.
Rahisi.
Niliendaga mahali mzee amesema, hai, sisikii vizuri. Vijana kumbe wanapangaga mpango, mzee siku ile ataenda aingie tu kwa mlango wa hospitali. Ata sasa wewe, mimi nitapita na hii majani mpaka huko, na wewe utaangalia hivi. Vijana tu wawili. Yule dada yetu yule baya baya atatuamini sana tu, hata tutakuja tumwachie hapa. Jamaa wanakuja na gari, wanakuwa wanajua tu ikifika saa fulani ya mzee, ile maji ambayo atawekewa haitawekwa iishi. Kitu fika tu mwingine ametoka. Nauliza, "Hai, vipi?" Ah, mzee ameamka. Mzee ameamka? Kivipi? Eh? Wanasema nini? Wenzako wanapiga kura kwa sababu ya nguo. Wanapiga kura kwa sababu ya sanduku. Wanapiga kura kwa sababu ya tai. Kuna sasa wanapiga kura hata mke wako bado anaonekana mbichi mbichi, nani atawachiwa? Ameshapiga kura. Wewe unasema nini wewe bwana? Bwana asifiwe sana. Kama mahali nilikuwa mahali pengine, mzee ameoa nini dogo dogo yake. Mzee ameshikwa na homa, amepelekwa hospitali. Kijana akarudi akaweka dozi. Da. Mzee anaisha huko. Oh, hakuna mahali utaenda, tutabaki hapa hapa. Mali ya nyumbani. Sasa mzee akarudi kurudi tena hospitali, kurudishwa kama mara tatu hivi. Yule dogo dogo ako na mimba imefika hapa.
Jamaa nauliza kijana, ili mdungi ndungochege mgenyi ngere mgenyi wa
Jano. Okatoni.
sikile na nyakati yabona sisi mkandiro kaka. Ah, we mzee na wewe. Kwani wewe unasema tu mgeni? Hapa kuna watu hapa. Kwani hapa hakuna watu mzee? Chui na mbuzi naweza kuachwa watu. Kwani kote mimi siketi zinafungwa huko. Ai. Mzee chini.
Waenda
Rudisha hospitali.
waenda kabisa. Jamaa peleke.
Bwana asifiwe sana. Sasa mambo iliyo katika ulimwengu huu ni wewe mwenyewe. Ukiona hii wezani nayo, simama kwa Mungu. Unanipata sasa? Ni wewe usimame kwa Mungu. Hapo chini nasema nini? Bali basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, lama sabaktani, ni kama swali. Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao wakaenda mbio, akatoa sifobo, akaijaza ziki, akatia juu ya mwazi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake. Bwana asifiwe sana. Endelea hapo chini.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sauti ya Yesu peke yake. Tunataka nikurudishe hapo kidogo. Halo? Sauti ya Yesu, ya kifo cha Yesu. Na alipokata roho, miamba, mbanga, halo, miamba ambayo ni mizito ikafanya nini? Kapasuka. Kwanza Biblia inasema kwamba nchi ikatetemeka. Shaking, earthquake. Ni mita ndio sasa nini ikafanya nini? Kapasuka. Na makaburi yakafunuka. Kwa hizo masaa kutoka saa 6 mpaka saa 9. Mambo makubwa Mungu alikuwa anafanya nini? Haleluya. Maana watu waliokuwa huko, sasa nakurudisha tena hapo kwa Zakaria. Maana watu walikuwa huko chini hawana maji. Bwana akafanya nini? Akawatoa. Pia na wale watu waliokuwa wamefungiwa wakiwa wamekufa bila uzima, wakatoka na uzima. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu na nguvu ya Mungu iliyomfufua Yesu si kitu rahisi. Na mara nyingi huwa naeleza hivi, kama hiyo nguvu utaipokea, utakuwa nayo. Hata wapange njama kwamba watapiga kura kwa sababu ya shamba lako ama nguo zako ama ng'ombe zako ama bibi yako, hawatafaulu.
Kama bibi yangu.
Haleluya. Maana ni mambo makubwa yalifanyika. Huyo Mungu naambiaga nyinyi, huyo Mungu mkubwa utakapomwamini na kuweka maisha yako pale, hata kama ni mchawi amefunga siku 100, hiyo ni kazi bure. Hata kama wataomba maombi kinyume chako, hiyo ni kazi bure. Maana jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Haleluya.
Amen.
Na damu ambayo ilikomboa ulimwengu ikafanya earthquake haikuwa rahisi. Haleluya. Na hutakuwa mtu rahisi hata ukiwa katika ulimwengu huu. Watu wataanza kuuliza, kwani wewe ulienda kwa mganga gani? Hata ukimwambia ni Yesu hataweza kukubali. Maana wamezoea kuchanganya. Kama mzee mmoja aliniulizaga mara nyingi sana. Hello bwana wewe hapo bwana, nataka unipeleke mahali ulienda bwana. Na nikamchallenge. Mwambia hapo mzee, una pesa za kufika huko? Hata kama nitauza shamba lote, hata kama nitakuachia yote, lakini nende nifike tu. Pia wewe kama uko sawa sawa, sina shida. Lakini kama huna imani ya kutosha, utakuliwa na mamba. Maana tutaenda tuingie katika mto wa Jordan toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku 7. Siku ya 7 utaona ndege kutoka Mzaituni ikishuka, kisha kupakia hapo, basi. Kwa hivyo mwana mwandu kwandika basi lolo kukoni basamiwa byalalamika. Bwana asifiwe sana. Wakasema ndio akaua, ndio nilipomwambia tumna kumbe ndio wachawi wanalalamika hivi. Hata hizo kwa sababu naonekana hata hiyo gharama sitaweza. Lakini fanya tu kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Fanya tu kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Wakasarenda. Lakini kwa sababu nilijua siri, nilikubali kutoka pale, nikakubali kufunguliwa na nikakubali kukaa pamoja na Mungu. Nikakubali kukaa na Yesu, na anasema kwamba atatupigania. Maana hata walikuja wakasema nini? Wakasema kama ulijiokoa basi jiokoe. Kama ulifanya nini basi? Kama ulifanya nini basi sijiombee. Na ukiangalia katika yule msalaba pale juu, hawa waliandika nini? Waliandika wewe ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Hakuandika mfalme wa wafalme. Sasa haijalishi umeandikiwa kibao gani kwa mgongo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi hata nyumbani kwako wanakuitaga mama nani. Maana geko Martin hata kadanda kwa iPhone. Kwa hiyo uko iPhone ndio wanaenda. Bwana siwe sana. Uko kwa mavifo vifo ndio wanataka kuhitaji. Hawahitaji hivi hivi. Bwana siwe sana. Mpaka nilikuwa naona mwingine anaitwa Shumbu tu nani? Sekerera na ndinde jichi. Mwingine anasema ai na jichi putu. Bwana siwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe usimame. Ukishasimama Bwana atakuwa pamoja nawe na Bwana awabariki.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya Pasaka hii. Asante Mungu wa rehema, watu wako vile umenena kwamba tutatolewa katika mahali hakuna maji na tutoke na turudi katika ngome zetu. Baba, ukatoe watu wako mahali wamefungwa. Baba, Pasaka hii ikawe ni ya baraka kwao. Baba, kuna wengi ambao Bwana wamemaliza miaka yao ya kukaa huko Katari na kukaa huko Dubai na hata huko ng'ambo wanarudi Kenya. Bwana ukawabariki katika safari zao. Baba, hata wale wanaoenda, Mungu wa rehema ukawalinde. Naomba kwa ajili ya wale wagonjwa walio hospitalini ukawaponye. Hata wale ambao Baba wanateseka hata manyumbani, Bwana ukawaponye. Asante Mtakatifu. Hata watoto walio shule Baba tunawaombea. Naombea wazazi wao, naombea kamati zao zote za shule kwa ajili ya utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba.